Naam, basi mtazamaji, bila shaka karibu tena kwa taarifa za leo mashinani hii leo tukiangazia bajeti ya mwaka 2019 na mwaka 2020. Vile vile mtazamaji, nimeweza kujuza kuwa studioni nitakuwa na mgeni tayari kashafika, Bwana Robert Maina tayari kutujuza kuhusiana na ushuru. Lakini kwa sasa nitakuwa nakupeleka moja kwa moja katika majengo ya bunge hapa jijini Nairobi, ambapo mwanahabari mwenza Nick Wambua amekita kambi pale. Nick, uko na yepi ya kutuambia?
They also have some baggage, and then he's not liquid. So
Nam, asante sana Frida Mwaka, na kama nilivyokuarifu ni kuwa tuko hapa bungeni bila shaka na wanahabari wengi wameweza kuzungumza kutoka sehemu mbalimbali, tukasikia sauti za wananchi pale wakiwa na matarajio chungu nzima kuhusiana na siku ya leo, bajeti ambayo inatarajiwa kusomwa na waziri wa masuala ya fedha hapa nchini Bwana Henry Rotich, ikitajwa kwamba huenda sasa hivi bajeti ya Kenya imefikia kiwango cha zaidi ya shilingi trilioni 3, na bila shaka ni bajeti ambayo itakuwa inasomwa baadaye. Na kufikia sasa, mtazamaji, ni kwa taifa la Kenya katika swala la deni, Kenya inadaiwa takriban shilingi trilioni 5.1 ambayo basi katika bajeti ya siku ya leo utakuwa tunatarajia kwamba waziri atakuwa anatoa njia mbalimbali za kuweza kupata hizi pesa ambazo kando na maendeleo hapa nchini zitaweza kutumika katika kulipa madeni ambayo tunayo kwa sasa. Na vilevile kama nilivyotaja awali ni kuwa inatarajiwa ama inasemekana kwamba kufikia mwaka 2022 huenda deni la Kenya likawa zaidi ya trilioni 7, basi ikiwa ni idadi ambayo itakuwa inapanda kwa zaidi ya shilingi trilioni 2. Haya ni masuala ambayo bila shaka tunazidi kuiangazia hapa kwenye taarifa zetu za leo mashinani, na kama vilevile nilivyotaja ni kuwa ipo KRA ambapo baada ya kubainika kwamba Wakenya wengi ama baadhi ya watu wawekezaji hawalipi ushuru hapa nchini Kenya, basi mashimo hayo kuweza kuzibwa. Inatarajiwa kwamba vilevile huenda pesa zaidi zikaweza kupatikana baada ya mashimo hayo kuchimbwa. Vile vile mtazamaji, kuna swala ambalo tunazidi kuliangazia na ambapo ni mgao katika kaunti zetu hapa nchini zikiwa 47. Je, wapate pesa ngapi? Kuna tofauti pale ambapo wabunge na maseneta kila pande hizi mbili basi wana semi tofauti kuhusiana na ni kwa nini wanahisi hizi pesa za kaunti ziweze kuongezwa, upande mwingine wakihisi kwamba zinahitaji kupunguzwa. Na moja kwa moja niruhusu niweze kuungana na wabunge waheshimiwa hapa kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Nitaanza kutambulisha upande wangu wa kushoto kule, kulia kule mwisho kabisa tunaye Bwana Andrew Mwadime ambaye ni mbunge kutoka Mwatate kule katika kaunti ya Taita Taveta. Vilevile yuko Bwana Silvanus Osoro ambaye ni mbunge wa South Mugirango, yuko hapa tunaweza kuzungumza naye, na vilevile yupo Seneta Bwana Irungu Kang'ata kutoka kaunti ya Murang'a. Tunazungumza nao tuweze kupata semi zao kuhusiana na siku hii ya leo. Karibuni sana waheshimiwa kwenye taarifa zetu za leo mashinani, na nitaanza nawe Mheshimiwa Kang'ata. Pengine siku ya leo Wakenya na matarajio mengi tu kuhusiana na bajeti ya mwaka 2019 mwaka 2020, pengine wanatutarajia nini katika bajeti hii?
Asante sana. La kwanza, sisi tunatarajia kwamba tutaweza kuwa na makadirio ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida.
Naam.
Mwananchi wa kawaida anataka masomo mazuri na pia tunaona ya kwamba serikali imeweza kuweka pesa nyingi mno katika kuwaajiri walimu. Pia mwananchi wa kawaida anaangazia mambo ya masomo, mambo ya vitu kama gharama ya maisha, anaangazia mambo kama ukulima, pia mambo ya ile tunaita kwa kimombo healthcare.
Naam. Naam.
Hayo ndio yale mambo mimi unaona ambao anagojea asikie vile serikali ambayo inaongozwa na rais yetu mpendwa Uhuru Kenyatta, ambaye ni ipi mikakati yako nayo. Na mimi nikiangazia tu naona ameweza kuwafikiria wananchi, haswa mambo ambayo yanahusu masomo.
Naam. Bwana Osoro, hapa Bwana Kang'ata ameweza kuzungumzia swala la afya, masomo, na tuna ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee, na kuna makisio kwamba huenda bajeti ya siku ya leo ikisomwa huenda sana ikazingatia ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee. Unahisi ni kweli, na pengine pande gani iangaziwe sana?
Ninahisi kweli kwamba pengine leo bajeti ya 3.2 thereabout inaweza angazia sana sana maneno ya the big four, ile common ya president.
Naam.
Lakini uchumi kidogo iko chini na wananchi wanalia umaskini.
Kabisa.
Hakuna hela ambazo hakuna ile circulation, ile tunasema circulation ya pesa hapa nchini, na wanabiashara pia wanaumia.
Naam.
Mizigo inakuja inakwama kwa sababu ya taxation ambazo kidogo imeenda juu, kwa sababu tunataka kulipa madeni yetu ya kule juu, na bado hapa tuendelea kupandisha bajeti yetu, gharama yetu ya maisha juu kidogo.
Naam.
Lakini vile mwenzangu amesema, ni vyema serikali kwanza iangalie mambo ya afya. Afya zaidi ndiyo jambo ambalo serikali inafaa kuangalia. Na unaposema afya, unapozungumzia afya, unamaanisha kwamba hela ni vyema zifikie mwananchi kwenye counties wa kawaida.
Mwananchi wa kawaida.
Na the only way zinaweza fika kwa county ni kwa mwananchi wa kawaida ni kwa kutumia county, kupatia county hela ambazo zinatosha ndio waweze kuimprove infrastructure za health, zile dispensary ambazo ziko kule nyumbani, watu wapone.
Naam.
Kwa sababu mtu akiwa na afya, basi kimasomo mtoto wake atasoma, kwa sababu ako na afya, anaenda kutafuta pesa na mtoto wake anasoma.
Naam.
Pia serikali kidogo, hata kama inasema kwamba kuna maneno ya cheap housing ambayo inataka kufanya, niliona juzi aliyekuwa waziri mkuu alizindua mradi wa nyumba kule Tatu City.
Naam.
Kidogo naona kwamba rais wetu hana wakati wa kutosha ya kutimiza ahadi yake ya shelter, kwa sababu amebakisha bajeti mbili complete za kuweza kugovern hii maneno.
Naam.
Lakini hata ikiwa kidogo, tuwaomba, kwa sababu alikuwa ameahidi na ilikuwa among the big four, ziweze kuguza kila sehemu, kwa sababu watu wetu wengine wanalala nje, watu wengine hawana cheap housing. Imekuwa expensive sana kuishi katika Kenya kwa sababu ya kukosa pesa, vile tumesema hapo circulation. Lakini tuwatarajia kwamba hizo pesa zitaguza mahitaji ya yule jamaa wa kule chini, sio pesa za kujiongeza mshahara ama za kupandisha watu wengine huku na kuacha watu wengine.
Naam.
Na mwisho pia ni ukulima.
Aha. Aha.
Kidogo tumezoea Kenya kwamba tunabadilisha mashamba zetu kwa kufanya construction manyumba na vitu zingine, kwa sababu watu wameanza kuogopa kulima Kenya. Ukulima yenyewe imekuwa very expensive. Ni vyema serikali invest maneno ya agriculture kwa crops, kilimo sana sana, zingie kule, watu waweze kupewa mbolea, wapande mahindi, na hizo mahindi serikali inunue ndio iweze kuinua wakulima wetu.
Kilimo. Naam. Bwana Osoro, tatizo pia ni kwamba wakulima wanalima lakini baada ya mavuno hakuna pa kupeleka. Tumeona kaunti ya Uasin Gishu hilo limekuwa mwaka huu, mwaka 2018 tatizo lilikuwa pale. Lakini kando na miradi ambayo mnasema kwamba huenda ikaangaziwa katika bajeti ya siku ya leo ambayo itakuwa nasoma na Bwana Rotich, Bwana Mwadime, unahisi kwamba hizi pesa zitatoka wapi?
Kwa ule kweli kuna changamoto, manake sisi hapa ni consumers zaidi, kuna consumers wengi kuliko producers, lakini kidogo naona ni heri, manake kufananisha mwaka jana na mwaka huu katika ile maswala ya kubuni ma industries kidogo wameongezea hela kidogo, sio kama vile mwaka jana.
Naam. Naam.
Unajua nchi za Kiafrika si Kenya peke yake, utakuta hela nyingi hawafikirii maswala ya kubuni vitu vya uzalishaji.
Naam.
Sasa utakuta sana sana tuko na consumers wengi kuliko producers. Sasa utakuta kila wakati tuko na deficit, lakini uzuri ni kwamba sasa hivi naona wamepandisha kidogo, kama kwa upande cha industry wameweka juu, wamewekezea hela nyingi kidogo kufananisha na miaka ya nyuma, na ndio tunataka mwelekeo kama huo. Lakini kabla tujafanya hiyo kilimo, sasa hivi hata wananchi wanahisia vile waziri alisema, parents wataingiza mfuko wao, weka mkono kwa mfuko wao ndani zaidi kwa masuala ya shule.
Naam.
Hapo kwa kweli vile ameweka pesa nyingi kwa elimu, wazazi, elimu ingechukuliwa ni msingi, watoto wote wasome vile wanasema free education, primary, secondary, iwe hivyo, maanake hiyo hela walimu waandiko kwa wingi ndio sawa sawa. Lakini kuna kitu ambacho watu hawajaongea, na kwa kweli tangu tupate uhuru miaka 56 sasa hivi, kuna watu ambao hata maji ya kunywa kwa manyumba hawana.
Naam. Kweli.
Ukisema kilimo, kama hamna mjajipanga na mambo ya maji, hamwezi ongea mambo ya kilimo.
Kweli.
Mimi nikiongea kama kwangu kule Mwatate, kule tukipata maji, serikali imesema itatuletea maji ya mzima, wangekuwa tumeona hii hela imewekwa hapa, eh?
Kuna maji ambayo inatoka kule Njoro mingi, wakiweka hiyo ule mchanga hata unahitaji tu maji na mambo yanaenda sawa sawa.
Naam.
Kuna wengine hapa Kenya maeneo kama mimi eneo langu la bunge Mwatate, watu kule Mwaktau hata kunywa maji they have to travel almost 10 kilometers, na tena ni maji ya borehole, na tunaongea miaka 56 za uhuru.
Naam. Naam.
Hapo ndo tunaenda makosa. Wakati tunatengeneza budget, Mwenyezi Mungu alitupa hewa ya bure ya kwanza, pili ni maji.
Naam.
Sasa serikali ingehakikisha Wakenya wote wana maji ya mfereji, maji masafi, maji ambayo hayana magonjwa yote, kila kitu iko sawa sawa, ndio tuende kule mbele. Lakini sasa hata tukiongea masuala mengine, wengine wanaumia. Unajua, ndio maana hii ugatuzi ilikuja. Hata hii bajeti yenyewe ukiangalia unaweza kuta kuna majimbo, yani kaunti zingine hawajakula hata ndururu ya national government, na hali tena hizo majimbo utakuta katika mgao wao ni kidogo sana wa county government.
Naam. Naam. Sawa Bwana Mwadime. Bwana Kang'ata, pengine unahisi kwamba manake tatizo na swala ambalo anajiuliza mwananchi wa kawaida sana, je, serikali itaingia tena kuanza kukata pesa kwa njia ya KRA pengine ili kuweza kufanikisha miradi ambayo serikali pengine inapania kufanya kwa sasa? Manake itamaanisha kwamba mwananchi wa kawaida anazidi kuumia bado.
Bila shaka katika budget lazima pawe na mafikira pesa zitatoka wapi, na mojawapo ya njia ya kutafuta pesa ni ushuru, na kumekuwa na yale ambayo serikali imekuwa ikifanya.
Naam. Naam.
Kwa mfano, kumekuwa na mageuzi katika ile institution ambayo inachukua pesa kwa wananchi, Kenya Revenue Authority. Yule ambaye alikuwa mkubwa wake ameondoka, kumeingia mtu mwingine mpya, atakuja na mawazo yake. Pili, pia wafanyikazi fulani wameweza kushikwa kupelekwa kotini, ili wale ambao wanakosa kufuata ama wanafuata wanaitisha rushwa wamepelekwa kotini.
Naam.
Lakini katika bajeti hii ya leo sijui kama kuna yale ambao wanataka kuongeza. Mpango naona kama kutakuwa na yale yataongezwa, isiwe ni mambo yanaongezwa kuhusu mwananchi wa kawaida.
Kutozwa kwa mwananchi wa kawaida.
Yes, tusiende hapo, kwani imeonekana ya kwamba taxes ama ushuru haikuwagi njia mzuri zaidi ya kuendeleza economy, kwani unaweza leta hayo ufanye uchumi uende chini, watu wapotee, waseme watakuja hapa, wale ambao tunaita wawekezaji.
Naam. Uchumi wa taifa. Naam.
Pia utaona biashara zimeanza kudidimia, kwani watu wanasema hey, pesa zote nikitengeneza zinaenda kwa serikali.
Naam.
So hiyo si njia mwafaka.
Kwa hivyo unapendekeza kwamba njia isiwe ya kutoza mwananchi wa kawaida pesa zaidi.
Ndio. Wale ambao wanaweza tozwa zaidi, kwa mfano ningeulizwa, ni wavutaji sigara, watu ambao wanafanya kazi ya pombe, na hao wanafanya mambo ya kamare, hao wanaitwa betting.
Naam.
Niseme ya kwamba hao ni watu wanafanya vitu za starehe,
Bwana Mwadime anataka kusema nini? Ehe.
Kenya bwana iko na hela nyingi. Hizi hela, ule rais alikuwa anasema maswala ya uvujaji wa hela, corruption, ndio imemaliza pesa. Ukienda katika hizi vitabu auditing, utakuta ile pesa inapotea ni nyingi mno. Ikizuiliwa hapo, nchi iko na hela ya kutosha.
Naam.
Uvujaji ndio uko mkubwa, utakuta shirika moja linapoteza 40 billion, 60 billion,
Tatizo zaidi.
lakini hapo nimtoe kidogo.
lakini
Ni vizuri tuseme ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta amepigana na ufisadi kabisa kabisa, amefanya mbinu nyingi, ameweza kupeleka watu kotini, ameweza kufanya hii inaitwa demonetization, yani
Na ndio hapo nilikuwa naja.
Aha.
kuhalalisha pesa zile za kitambo.
Naam.
Amejaribu hapo, tumpatie
Kwa hivyo kuna njia za kupambana na ufisadi.
No, kwa kweli amejaribu.
Waheshimiwa, niruhusu kidogo manake hatuna muda mwingi sana. Bwana Osoro, kaunti zipate pesa ngapi kama mbunge?
312 billion ambayo National Assembly ilikuwa imepropose, sioni ikiwa mbaya na
Na nyinyi Kang'ata mnataka pesa ngapi kama maseneta?
329.
Mbona mnataka zipunguzwe?
kwa sababu kidogo tunafaa kuangalia kwamba serikali, vile tumesema, uchumi wetu bado uko chini na kuna priorities nyingi sana ambazo serikali inafaa kugharamia. Ukiangalia priorities za counties, hata kama vitu nyingi zimekuwa devolved ama zimeenda kwenye, zimefanyiwa ugatuzi, zimeenda kule chini kabisa, utakubaliana nami kwamba nyingi za hela ambazo wanapewa ni za ile vitu tunaita overheads ama recurrent expenditure, ya kwamba bajeti ya 312 about ama 329, about three quarter ama inaitwa asilimia 75 Wanaitumia kwenye recurrent expenditure, kwenye mishahara.
Naam.
Alafu utakubaliana nami tena kwamba kumekuwa na mazungumzo ya kuwa kwamba kuna wale ambao si wafanyikazi, ni ghost workers, lakini bado wanalipwa. Sasa tunasema kwamba hizi hela zinafaa kuwa kwanza zimepunguzwa to curb zile loopholes ambazo ziko kwenye counties, alafu sasa tupandishe, because at the end of the day, mwishowe mimi ni yule mmoja ambaye natumai kwamba kuna wakati itafika counties zina receive pesa nyingi, ndio tusiwe na vita hapa chini.
Kwa hivyo unapata kwamba Naam. Naam. Bwana Osoro. Bwana Osoro, kidogo tunaomba tuweze tu kidogo kurudisha studio. Tutakuwa tunaendelea na haya mahojiano muda si mrefu tu kidogo, kisha tupate mengi zaidi, manake vile vile umeweza kusema kwamba wadi ziwe na pesa za maendeleo ya wadi.
Yes.
Hilo ni swala ambalo tulikuwa tunaliangazia muda si mrefu. Na mtazamaji, tuko hapa bungeni tunazungumza na wabunge hapa kuhusiana na siku ya leo, masuala ya bajeti. Naomba niregeshe kwako studio Frida Mwaka, kisha tukirudi tutakuwa tunazungumza zaidi na hawa waheshimiwa kuweza kupata mengi kuhusiana na siku hii.
Naam, shukran Nico Wambua ambao amekita kambi katika majengo ya bunge hapa jijini Nairobi, mtazamaji, wakichambua swala zima la bajeti. Kilio ni kile kile, pesa zinaenda wapi? Mwananchi anaumia haswa katika utozi wa ushuru, na ni swala ambalo tutakuwa tunaliangazia kwa muda ambao si mrefu, tukiangazia swala la ufisadi, utumizi wa fedha kiholela na kadhalika. Mtazamaji, usibanduke, zidi kutazama taarifa za leo mashinani. Nikirudi nitakuwa tunaingia moja kwa moja katika mdahalo wetu wa leo.